Marafiki zangu, niko hapa tena kama kawaida, ninawaletea tena mambo mazuri ku Zum Talk Show. Welcome my friend. Oh, niliwaambia kama hapa ni no stop, non stop, eh? Inakuya kila siku ni kidogo tu mnapata yenu, kila siku ni kidogo tu show inakuya. Yeah, nilitafuta kuzungumzia kwanza kidogo mesia ingia kwanza kutopiki ya leo. Nitaka kusema kwanza kubyenye biko hii masiku. Kuma réseaux sociaux fasi yote niko naona hata ma yenye beko bananitumia ni juu ya ma election yenye itakuwa hapa bientôt le 23 décembre, haina mbali. Batu yote beko banaimba juu ya election. Nilitafuta kwanza kusema kushi benye tuko mbali banduku, juu tunaposikia tu election election fasi yote banajua tu itakuwa tu ni umwangaji wa damu Mkongo, lakini ituru please, kokote kwenye uko kusibenye tuko mbali, tujikaze, tukamate temps ya kuombea nchi yetu. No, mi sisemaki, sijizoeaki kusema juu ya mapolitike, lakini hii moya napenda niseme tu ni wazo yenye nataka tupartage shibote avant ma election. Tuombe nchi yetu ituru, Mungu atusaidie amani ikuye mu nchi yetu. Na ndasema kubenye biko ndani muterrain ya Congo, please kamata time sasa ya kurefleshir, surtout kubenye beko mkongo muterrain mwenyewe. Please angalia nyuma, angalia maisha yenye tuko tuna vivre amo siku ya leo, watu wanateseka. Nilitaka kukwambia please, we mwenye uko pale njo utavote, shie tuko mbali, hatuna gisi ya kurudia kwenda kuvote. Ukishavote mzuri na utabadilisha pia vitu. Si vile tunataka tuone siku moja Kongo inabadilika, tukuwe na amani, tukuwe na maisha mazuri sama nchi zingine. Si vile? Ya, asante sana, karibu. Mbo, ile haikukuwa njo topic yenye nilikuwa nayo siku ya leo. Leo niko na topic nzuri sana, ya ni iko kama vile motivation, iko kama vile mazungumzo, iko kama vile question, si vile? Nataka we mwenyewe uko unanisikiliza unifuate. Ya, nilitaka kukuuliza rafiki yangu, unapanga nini mu mwaka yenye inakuja ya 2019, 2019, mwaka wa 2019, nini ndio unapanga? Mi najua ya kwamba hii mwaka na mi naamini ya kwamba ulifanyikiwa sana sana, Na kushiba tu wenye sa vile shia tuitikaki ma échec. Mi najua pale kwenye huko ulishapanga. Msianze sema oh, Madeleine anaanza semea kwa mwaka yenyewe nakuya japo ya 2018 haijaisha. Hapana, najua pale ulishakuwa na plan mpya ya 2019, unajua hiki ndio kienda fanya, nilishapanga kila kitu. Sa vile ndio mimi naamini ya kwamba hii mwaka ilikuwa mzuri kwako, ulifanyikiwa sana na saa moya ulinunua hata nyumba mpya, ulipata gari nzuri, saa moya ulioa, ulipata bebe, kiumbe kipya ndani ya familia, saa moya ulipata business, ulifungua business mzuri, na inaendelea. Samoya uliokoka pale kwenye huko, samoya ulijireconcilie, ulikutanana, manake ulijireconcilie na marafiki ama wandugu benye mlikuwa kama unaisha kosana nabo muda mrefu. Ni vya mingi sana vya kusema. Huyu mwaka ilikuwa mzuri kwako, si vile marafiki zangu? Ya, na kwa ule ambaye hii mwaka ilikuwa mbaya kwake kwa vyovyote vile, kila kitu kenye ulifanya akikuendeka, acha nikuambie kama it's okay. Saa moya pale kwenye huko ulipoteza mtu ambaye ulikuwa unampenda sana mjamaa. Saa moya ni kaka yako ama ni rafiki ambaye mlikuwa mnapendana sana me alikuacha. Saa moya pale kwenye huko ulidivorce. Vitu haviendeki. Kuna watu ambao wenye niliona banafanya maaksida, banapoteza manyumba, saa mwana uko parmi bale, bengine balilunguziwa manyumba. Niliona hapa juzi Bukavu, kwanza Bukavu. Vitu vyenye niko nasema biko vinaniletea. Manake Bukavu manyumba plus ya 300 maison ililungula hivi. Saa hii tuulize kwanza, saa hii hivi bale watu kibauliza kama hii mwaka iliisha, Ni machozi tu uko nakutanana nabo, ni machozi tu. Njoo niko nataka kukuambia we mwenyewe uko nanifata saa hii. Mimi najua kwamba vinakuumiza, lakini usibakilie tu mwelesi wazo ya kusema tu hii mwaka ilisha mubaya. Saa moya njobu nyumba yako yenye ungaliki nouveau marié mais uyapata mtoto na kuelewa yale yote, lakini usijali. Acha hii mwaka ishe, lakini mwaka ingine iko nakuya. Acha bale wazale. Saa moya Mungu na wana anakutayarishia hata mapasa ine. Sasa atakupatia kulimoya, unasema wow, yeah, kila kitu na wakati wake banduku, Wewe utakuwa nadhania tu vile aseme oh, sikuwewa, sikupata, sikufanya nini, sina hata kakitu. Kumbe Mungu ako nakutayarishia surprise. Surprise. We subiri, Asante sana rafiki yangu. Ya, nilitaka kusema na kuweye mwenye uko mubitu vya madosie. Nikisema madosie, nikizani kila mtu anaelewa mimi nataka kusema nini. Saa moya hii mwaka ulikuwa natarajia, oh, saa moya bataniafishe na mie, bataniita hata wala ndapata na mie pei, ama bataniita kwa interview fasi fulani, Lakini unakutana mwaka inaisha tu hivi hivi. Abakukuita ni ku office au kwenda ndikufane maana hata ule wanaitaka cha imani akukusemesha hata kitu, uko najiuliza sasa na hii mwaka tena inaisha ye. Na vile vyote vikakufikia, haiko kusema sema wewe ndio ulivipanga vikufikie. Hawezi taka na we magumu ikufikie, lakini ni vitu vingine vikifika tunatumikisha akili. Unaangalia kama hiki kitu kinafika, eske na mimi naweza kubakia hivi, na ukibakia vile uko na contribue mu maeshek. Yeah. Angalia kwanza example nyingine, kuko rafiki yangu moya mwenyewe balimfukuza mkazi. Sasa yeye olio ya kutafuta sasa kazi ingine, anafurahi na kuikala nafunga mikono aseme acha nikule kwanza kuzaa bure, za EI. Or ile ma 40%, 60% ya salaire yake haitoshi. Maki haifanyi hata kitu kidogo. Anabakia tu pale aseni za bure, lakini haitoshi, anakuya consommer mabil na mabil, anakia jiretrouver hivi, oh, ase nianze tafuta kazi, inakuwa na retard. Aisha kula madeni, aisha kuwa na madeni ya mingi. Ni muda ya we kuamka na kupanga na kusahau vile vyenye vilipita. Ya, mimi sikusema ya kwamba ni wewe ulijitakia bakufukuze mkazi, hapana. Lakini vitu vingine il faut tuna raisonner. Tukue tuna raisonner, tusicontribue mu maeshec. Si vile rafiki yangu. It's okay, it's okay kuwe mwenye ya mwaka inakuishia hivi, ulipanga kila kitu akikuendeka. Haiko we peke. Hata babilionia, ba millionaire kuko mfasi kwenye balifaidika na kuko ngambo ingine balishindwa. So unaweza ukapanga kitu ya mwanzo wa mwaka na mwaka inaisha na kuna kenye kinaendeka. Njo vile na wewe niko nataka kukuambia, haiko we peke mwe unajiona na kujikuta kama ulishindwa, bado hujashindwa. Hii mwaka ya 2018, mwaka wa 2018, acha iende na vitu vyake. Ni time ya kufikiria tena mwaka ambayo inakuja, ndafanya nini? Usikubali kubakia tu pale useme hii mwaka ilikuwa hivi na mwaka ingine yenyewe inakuwa itakuwa hivi. Hapana, acha 2018 iende na vitu vyake, na wewe panga na utarajie vingine vizuri katika mwaka ambayo inakuya wa 2019. Na uamini kama vitaendeka vile vilipita na vinapita na vyake. Nakushukuru sana marafiki zangu, nasema asante kwa kunipata. Ya, nilitaka kukuambia kama unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, pia page yangu ni Madeleine Kwema. Unaweza hata kunifollow ku Instagram, mambo iko ku Instagram kule. Follow ku Instagram please. Asante sana, ninawashukuru wote na ninawatakia kila laheri, nawatakia na waswete pia Happy New Year, bonne année, mwaka mpya, nawatakia salamu sana. Ya, asante sana. Bye bye bye.